Mwalimu wenu kazi.
Karibuni. Kuna nini?
Asante, jitambulishe.
Tulia kwanza, usije kwa ukali.
Mimi ndo mwalimu mkuu.
Umeona, usije kwa ukali.
Wageni mmekuja, lazima nijue wakina nani kama mapolisi.
Usije kwa ukali.
Jamani.
Oh, shauri yako.
Jitambulishe, twende taratibu.
Hivi mimi nimekuja na wanaume kweli hapa jamani nyinyi?
Mwache afoke tu. Atakiona cha moto sasa hivi.
Subiri.
Mimi sijafoka mkuu.
Ah, tuwezi kupoteza muda hapa, mtoto yuko nyumbani mpaka leo hii sisi tunapoteza muda kwa
Haya, tusikilize sasa.
Naitwa Mwalimu Makregani ambaye ni nafundisha sayansi pale shuleni.
ajili ya mtu mmoja huyo huyo. Tuanze na nyumba hii.
Sana sana.
Hapa mama.
Nani?
Hapa ndiyo jamani, mbona naongea Kiswahili hamuelewi kitu gani walimu?
Hapa pana mbwa.
Hapa si pana mwanafunzi yule? Mmemsahau eh?
Hebu subiri. Mama. Namkumbuka ukijana simu sana kaa hapa.
Ndio.
Yule mtoto.
Ndio.
Kumbuka pale shuleni siku moja alikuja anakaa na dharura kidogo, akaa na mavidonda donda humo.
Ndio nakumbuka.
Si ndio anakaa hapa?
Anakaa hapa ndio.
Humo kuna mbwa mkali sana. Kwa hiyo najua hapa tukiingia sio wenyewe kama mtoto tukaumwa hajamzoea yule mbwa.
Ah.
Sembuse sisi wageni.
Alafu mbwa yenyewe sasa yule atakage, yaani umchokoze usimchokoze, hasira zake hazigugu.
Hebu acha hiyo.
Aya ya.
Kabisa.
Ziko hapa.
Basi twendeni nyumba ile pale.
Kwa hiyo hilo umenielewa sasa?
Nimekuelewa mwalimu, nimekuelewa.
Haya.
Hebu
Hawa watakuja wenyewe hawa, si ndio?
Twendeni nyumba ile kwanza.
Atakuja mwenyewe.
mambo ya mbwa tena haya.
Ya.
Sijui kwa nini wao watu wanafuga fuga mbwa mpaka wanang'ata watoto wao wenyewe jamani.
Sana. Mbwa azoeleki.
Haya.
Mwalimu mkuu.
Gongeni hapa.
Hapa mwalimu eh?
Pana mwanafunzi hapa.
Haya mwalimu mkuu.
Tena huyu ndio huyu hapa mwenye daftari lake.
Ah, jamani mwalimu una kumbukumbu wewe jamani.
Asi huyu si wa nizamu.
Niliwasaishia vizuri kweli.
Gonga.
Vipi mwalimu, mbona unachungulia chungulia tu bwana Mtanga namna gani bwana, tunachelewa bwana muda.
Mwalimu mkuu, wewe ni bosi wangu.
Ya.
Lakini kuna nyumba tunaenda kwa adabu.
Haya.
Umeona mguu wa kuku.
Nani huyu mwenye?
Sasa unatakiwa ugonge, unamkumbuka huyu?
Huyu si ndio ile kashfa nani ile mzazi wake?
Huyu hana sababu, yeye kikimpanda kichwani tu zika pale.
Oh, jamani kama ndio hivi tusiatilishi maisha yetu.
Hey. Wewe mwalimu mkuu atakuheshimu, gonga
Oh.
Amna bunduki haiheshimu nani mwalimu bwana.
wewe.
Nikwambie.
Hiyo kwa sababu mwalimu mkuu ana
Nimekuelewa mwalimu mkuu.
Umenielewa eh?
busara, yeye ndo angeenda kuongea naye.
Bunduki haiangalii huyu nani na kupasua tu unaondoka duniani.
Kumbe
Mwalimu mkuu, bunduki inaangalia mwenye kabusara.
Twendeni kuna nyumba Ah, twende bwana, kuna nyumba nyingi sana
Wewe gonga tu.
we.
huko. Nyumba huko ziko nyingi sana.
We.
Ziko nyingi sana nyumba. Nyingi nyumba nyingine ile.
Ziko nyingi. Hapana.
Wanafunzi mbona wanakaa wengi sana mtaa huu?
Hawa. Ndio maana hata nani afisa elimu alikuteua kabisa uwe mkuu.
Unajua? Alafu kuna miogo hapa mwalimu mkuu.
Ah, yani mimi nashangaa sana. Yaani mzazi wa mtoto huyu jamani. Geti limtengenezwa ili mpako na rangi kabisa. Nyumba inapendeza, lakini nashangaa haleti mtoto wake shule huyu. Mzazi kama huyu tunamfanyaje jamani walimu?
Tena huyu mzazi atakuwa na maokoto, maana Januari kupaka geti rangi atakuwa na hela ya ada ya mtoto.
Eh. Kabisa anayo, lakini anafanya dharau tu kumleta mtoto shule.
Wengine
Lazima tuingie ndani huyu mtu mhalasi huyu amlete mtoto wake shule, haiwezekani.
Basi ngoja tu,
wanakadharau.
Hebu mgonge kwanza.
Gonga.
Fanya haraka mwalimu muda.
au watakuwa wanakula ndani.
Gonga ticha ticha.
Jamani, gonga kwa yani jitahidi mkono uwe na nguvu.
Karibu.
Eh?
Nini?
Karibu.
Nani sasa huyu? Ha?
Unamkaribisha nani tena?
Vipi niwasaidie nini?
Ha?
Mwalimu.
Mwalimu atakuwa na njaa, anaweza kuchanganyikiwa na jua.
Kwani mwalimu unakaa
Shida nini kwani?
uelewi?
Wewe tulikuwa wote kwenye kasafari yaka.
Nakuuliza shida nini tatizo?
Shida mwanafunzi mlio nayo ndani humu mtoe tumpeleke shuleni.
Si mwanafunzi, tunatafuta wanafunzi.
Mi wanangu wote wako chuo.
Kwani kwako hapa?
Yaani ndio maana nimesema wanangu wote wako chuo.
Ina maana mwalimu, wewe ni nyumba yako.
Hapo ndo kwangu.
Ili daftari la mtoto gani kwani hili tulizoangalia?
Mmechanganya mwalimu mkuu.
Naam.
Acha ukariri tuendelee.
Aha.
Acha ukariri.
Ah, lakini humu ndo nyumbani kwako mwalimu?
Ndio kwangu hapa ninapoishi.
Aha, mimi sijawahi kufika.
Unakariri kila geti anakaa mtoto.
Jamani, twendeni basi. Maana hizi kazi nyingine ngumu kweli.
Bwana hapo kwangu bwana.
Hata kutukaribisha hamna mwalimu, unasema maneno magumu tu.
Maana naona sasa kukumbusha maneno yenu ya kashfa yale mlioyatoa hapo. Kale keupe kale.
Huyu anaitwa
Unamuona huyu hapa.
Nani anaitwa?
Gerald.
Ah, Gerald.
Haya, gonga.
Kajeradi, kama unakajua.
Mwalimu wa nizamu gonga.
Basi gonga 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 geti.
Mwalimu wa nizamu gonga.
Gonga kama
Bwana, maana nizamu ndo inaanza.
Inatawala.
Wengine bwana hatutaki kustaafu vibaya. Unajua mwalimu mkuu, hatutaki kustaafu vibaya bwana.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli kustaafu kubaya bwana. Yeah.
Unaagwa watu wanalia.
Asante kwa
Wewe unaaga watu wanasherekea.
Ah.
Unajua kuna watu wanastaafu.
hata hapa bwana. Njoo, njoo.
We njoo.
Njoo.
Njoo, njoo mtoto wangu, mtoto wangu.
Unaniogopa mwalimu wako?
Hatukupigi eh?
Mtoto wangu njoo, njoo nje.
Ya.
Njoo.
Njoo mtoto mzuri eh?
Ule vipi leo?
Auchapwi.
Njoo, hatuna maswala ya.
Hatukuchapi mwanangu, utoki nje huku tuongee kidogo tu.
Doli doli.
Ona mzazi kakanywa kiduka.
Njoo.
Ujambo mwanangu?
Okay.
Sijambo, shikamoo mwalimu.
Marahaba. Mbona hujaja shuleni kwa sababu gani?
Nilikuwa nataka nije lakini sina uniform, hata madaftari baba hajanunulia bado.
Oh, baba yumo ndani humo?
Ona.
Yupo lakini nikisema atanichapa.
Unaona jamani walimu, mnasikia maneno ya mwanafunzi huyu?
Najua.
Na tunasikia.
Ndio hilo hilo.
Aya, tunaomba kwa tuitie mwalimu, naamini mzazi wako tuweze kuongea naye hapa.
Ananinyima leo kulala huko nyumbani leo mwenyewe mkija naye.
Nenda kamuite baba.
Hebu nenda kamwite
Usijali,
Umenisahau mimi
baba.
usijali.
Hawezi kukunyima, sisi
ninapokuagiza mtoto shule.
Mkamuite mzazi.
tuko hapa.
Usijali, usilie.
Ha?
Mwambie baba marafiki zako mnaokunywa nao kahawa.
Unavyomuogopa babako nafikiri sisi ndo tunamuogopa.
Usiseme walimu, sema marafiki zako tunaokunywa wote kahawa.
Ha? Vipi wewe? Ha?
Ile ile tuliyokubaliana.
Tena mchana mchana, asubuhi asubuhi, nani ananiita?
Mimi nasema hivi.
Hawa hapa walimu.
Habari saizi?
Salama.
Nani?
Mama,
Hawa hapa, huyu hapa na huyu hapa na huyu mwenye kichwa.
Subiri mtoto. Huyu ndio babako. Naitwa Mwalimu Enokazi.
Karibuni. Kuna nini?
Asante. Jitambulishe.
Tulia kwanza, usije kwa ukali.
mimi ndo mwalimu mkuu.
Umeona, usije kwa ukali.
Wageni mmekuja. Lazima nijue wakina nani kama mapolisi.
Usije kwa ukali.
Jamani.
Oh, shauri yako.
Jitambulishe twende taratibu.
Hivi mimi nimekuja na wanaume kweli hapa jamani nyinyi?
Mwache afoke tu. Atakiona cha moto sasa hivi.
Subiri.
Mimi sijafoka mkuu.
Au tuwezi kupoteza muda hapa, mtoto yuko nyumbani mpaka leo hii sisi tunapoteza muda kwa
Haya, tusikilize sasa.
Naitwa Mwalimu Makregani ambaye ni nafundisha science pale shuleni.
ajili ya mtu mmoja huyo huyo.
Ambaye kabla ya kuingia kwenye walimu nilishasomeaga mambo ya judo kidogo. Mambo ya judo haya kidogo niko vizuri, kusema nikapita kwenye ualimu tu. Dogo, kwa nini haji shule?
Kulikuwa kuna mheshimiwa judo. Kulikuwa kuna
Kwa nini haji shule?
Hakuna sababu nyingi.
Maneno ya utani, msiite kwa maneno ya utani.
Wewe unatudharau, unatudharau sisi kwa nini?
Kwa nini haji shule?
Tulia, tulia, tulia.
Kwa nini haji shule?
Unaidharau serikali?
Haya,
Mtoto unatakiwa aende shule, wewe
Kwa nini haji shule?
ngoja,
Kwa nini haji shule?
unakaa na mtoto wako nyumbani.
tulia.
Wewe.
Mwalimu wenu.
Mwalimu.
Lala chini.
Ngoja asije akasema kwamba hajui anapigwa kwa sababu gani.
Ndio.
Zamani watoto walikuwa wakikosa madaftari, wakikosa kaada, tunawatandika wao. Sasa hivi tuna system mpya ya kidigitali. Kakosa ada, kakosa sijui madaftari, kakosa uniformu, tunamfuata aliyemzaa, tunadunda.
Kabisa.
Lala chini.
Kosa sio la mtoto.
Lala
Tena fanya haraka,
Hebu kaa
chini, lala chini.
fanya haraka.
chini.
We, ukubwa huu unaia. Hebu kaa.
Wewe unaanza kuweka mtoto
Ala.
Safi.
nyumbani kwa
Hakuna
Au tukupige judo.
Umeona?
sababu gani?
Tulia hapa. Kurudisha wapi? Tulia.
Unamchapa tu huyu babako mjeuri sana huyu babako.
hakuna kufuta.
We unakwenda wapi?
Aina
Judo,
Nizamu.
wewe kwa
fanya kazi
Lala
nini uendi shule?
judo. Wewe si mzazi.
chini baba, lala chini baba.
Kwa nini uendi shule?
Hebu mpokee.
Baba,
Wewe si mzazi.
Lete. Lete.
hakuna kuchapa huyu.
Na hii
Hata kama hana uniform, hata kama hana viatu, tunampokea mtoto.
Ndio mfumo wa serikali ya awamu ya 6. Sio unaweka mtoto ndani. Unataka umfanye nini? Baada yake kukaba.
Nashangaa.
Shule.
Unaona? Hebu msisitize tena.
Shule, hata kama una chochote, hata kama umekatika kichwa, shule.
Mwalimu.
mara nyingine tena msisitize
Ngoja, ngoja, ngoja. Mwalimu.
Mwalimu.
mara moja.
Hebu sema shule huku unacheka, usimtishe.
Mwalimu.
Cheka, Mwambie mwanangu nakupenda.
Shule. Shule.
Safi.
Hata kama umekatika kichwa mwanangu, shule.
Shule.
Mbona ucheki vizuri?
Hata kama tumbo linaunguruma, shule.
Shule.
Umevunjika miguu, shule.
Shule.
Una kiwiliwili, shule.
Lakini lazima awe na uniform na madaftari. Lazima awe na uniform na madaftari.
Lazima na uniform na madaftari eh.
Asante.
Tabasamu ndio muhimu kwa mtoto.
Twende, twende.
Usimtishe kwa makosa yako.
Twende namna hii.
Wewe mtoto.
Makosa yako.
Umeona walimu leo umeonyesha msisitizo sana namna. Hivi ndio ninavyotaka.